Unapowazia mtu vibaya, unapomwombea mtu vibaya, nataka nikwambie hivi, ukimwazia mwenzako vibaya, yale unayomwazia mwenzako vibaya, hayo ndiyo yatakuwa ya kwako. Yale unayosema yatokee kwa mwenzako, hayo ndiyo yatatokea kwako. Kwenye familia nyingi, saa nyingine jioni, badala ya kuwa na maneno mazuri ambayo wanaweza kajadili kati ya mume na mke au na watoto au na ndugu wengine, lakini unakuta wamekaa sehemu wanamjadili mtu fulani, wanazungumza juu yake, hata wanapanga mabaya. Wakapanga mabaya juu ya Mordekai. Mke wake Zereshi, mke wa Hamani, akatoa wazo, na lile wazo mume wake bila kulipambanua, asijue ya kwamba lile wazo linaweza likaleta athari, linaweza likaleta tatizo kwenye familia au likamletea tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mume wake akalipeleka na kwa ndugu zake wengine, wakakaa kikao. Huyu Mordekai sio wa kuishi, huyu Mordekai ni wa kufa, huyu Mordekai lazima afe. Naomba mnisikilize, sema amen. Lazima afe. Wakati wanapanga hivyo, wakamwambia tengeneza limti lirefu ambaye atakwenda kutundikwa Mordekai hapo. Na nataka nikwambie kwamba atatundikwa hapo ili kusudi afe, mikono mitano kwenda juu, atundikwe. Atakapokuwa ametundikwa kule juu, wote tutakuwa tunaangalia, tunasherekea, tunachekelea, maana ametundikwa juu, kila mmoja atakuwa anaona. Wakati unapanga mabaya kwa ajili yako, nataka nikuambie kwamba 2025, kama umekuwa na tabia hiyo 2024, achana nayo. Hiyo ndiyo imeleta tatizo kwenye familia, kwenye kazi zako, kwenye biashara yako, hata kwenye ofisi yako, hata kwenye kazi yote unayoifanya au kwenye maisha yako. Katika kitabu hicho cha Esta sura ile ya saba, sura ya 7 mstari ule wa 9, sura ya 7 mstari wa 9, Biblia inasema kwamba ndipo aliposema Harbona, msimamizi wa nyumba mmojawapo wa wale waliohudhuria mbele ya mfalme, tazama basi mti wa mikono 50 urefu wake Hamani aliyomwekea tayari Mordekai, ambaye alinena vema kwa ajili ya mfalme, upo umesimamishwa nyumbani kwa Hamani. Mfalme akasema, mtundikeni juu yake yeye mwenyewe. Narudia, kuna imani zimezuka za kuombea watu vibaya. Hata kama mtu akufanyeje, hata kama mtu hafanyi kama unavyotaka, hata kama mtu haendani na mawazo yako, hautakiwi kumlani. Usimwombee vibaya, usimnenee vibaya. Utakayoyanena yanakuja kwako. Hamani akanena mabaya juu ya Mordekai. Nataka nikwambie kwamba na shida nyingi ulizonazo, shida nyingi ulizonazo. Na ndio maana mara nyingi unaweza kuwa unamwombea mtu vibaya, lakini matokeo yake ukamwona yule mtu unayemwombea vibaya anapasua mawimbi. Lakini yale uliyokuwa unaombea yule mtu mabaya yanakurudia wewe. Unaanza, ameniloga yule. Hajakuloga, umejiloga mwenyewe. Umejiloga mwenyewe. Umejiloga mwenyewe. Umejiloga mwenyewe. Naomba unisikilize kwa makini, kwa sababu shetani alisharaniwa. Kila kitu anatupiwa yeye, lakini vingine sio shetani. Mtu hata kizini anasema unajua, hey, shetani alinani? Shetani wapi? Tamaa yako mwenyewe.
Shetani kweli ni mharibifu, ndiye anakazia kila kitu, lakini hawezi kukazia kitu ambacho hujakipenda, hujaamua kukifanya.